Aibu yetu ukaitwika msalabani, tukawa uhuru Kristo. Umebeba magonjwa yetu Jehova, ukaweka msalabani, tukapata uponyaji. Baba, laana ambazo tuliwekewa kama wanadamu umezibeba ukaenda nazo msalabani Kristo, ukatupatia uhuru. Baba, hakuna zaidi kama wewe. Baba, asante kwa ajili ya jina lako mchana wa leo. Umekuwa Mungu mwema, umekuwa Mungu mwaminifu juu ya maisha yetu Kristo. Baba, hakuna kilichokuzuia wewe kukaa pale kaburini mfalme. Umetoka na ushindi Baba, ukatupatia ushindi. Umetoka Jehova na ukuu, umetuheshimisha Kristo, tunasema ni asante. Asante Baba, kwa maana wewe ni Mungu wetu, Mungu mwaminifu. Umekuwa Mungu juu ya maisha yetu Kristo, ambapo Baba mchana wa leo tunasema kwamba yu hai na umetupatia ushindi, tunasema asante. Baba, asante kwa ajili ya sadaka ambao wanawako wamekutolea mchana wa leo Kristo. Naomba kwamba ukaweze kuzipokea sadaka hizi mfalme. Baba, wabariki, wainue mfalme, kwa maana wanakutarajia wewe katika hali zao za maisha. Mfalme wa ajabu, kunao ambao wamepungukiwa Jehova Jira, wametoa sadaka hii ili Baba ukaweze kuwajaza. Baba, wajaze na wakumbuke ambapo wamepungukiwa. Baba, asante kwa maana ya mtumishi wako ambaye anakuja kuleta neno lako kwa watu wako mchana wa leo Yesu. Naomba kwamba Baba ukamtumikie kama chombo kitakatifu mchana wa leo. Baba, mpatie yaliyo yako Kristo, ili akazungumze nafsi zetu kwa njia kamilifu na njia takatifu. Baba, asante kwa maana kumpatia mambo ambayo anakupatia watu wako mchana wa leo, wakapokee uponyaji, wakapokee ushindi. Wakitoka mahali hapa watoke kama wamebadilika. Mfalme wa ajabu, tutasema ni asante. Asante maana unatupenda Kristo. Asante kwa maana umetupenda na kutupenda zaidi mfalme. Asante kwa maana kutendea ambapo tumeshindwa Kristo. Asante Kristo kwa maana hakuna kama wewe. Na katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.